QS Metili, tunapozungumzia mradi wa Morocco Square, mradi mkubwa, dude kubwa la Shirika la Nyumba la Taifa lililojengwa katika msingi mmoja, magorofa manne, majengo manne, tunazungumzia mradi wa aina gani?
Asante. Mradi wa Morocco Square kama ulivyo shasema, ni msingi mmoja, majengo yako manne. Haya majengo manne ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kuna majengo mawili ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya ofisi, kuna jengo moja kwa ajili ya matumizi ya hoteli na kuna jengo lingine ambalo ni kwa ajili ya makazi ya watu. Kwa hiyo inajumuisha hizi shughuli mbalimbali. Wakati huo huo, juu ya ule msingi mmoja ukisambaa sehemu zote chini ya haya majengo, kuna shughuli mbalimbali kama sehemu za parking ambazo ni ghorofa za chini ya ardhi ziko mbili, na kuanzia hapa tulipo ambapo ni ground floor na ghorofa ya kwanza na ya pili, katika eneo lote hili kuna eneo la biashara kama square mita za mraba kama 17,000 za ofisi ni kama square mita 33,000, kuna square mita kama 18,000 kwa ajili ya makazi na kuna square mita kama 9,000 kwa ajili ya hoteli. Kwa hiyo ni shughuli mbalimbali ambazo zimejumuisha, mtu anaweza akakaa Morocco Square akapata huduma mbalimbali za kijamii na pamoja na shughuli mbalimbali ambazo kwa kweli ni mradi wa kipekee ambao hakuna mradi mmoja hapa Tanzania ambao unajumuisha shughuli zote hizi mahali pamoja.
Umetueleza kwamba ni mradi wa kipekee na kama ambavyo umesema ni majengo manne ambapo kuna ofisi, kuna hoteli, kuna makazi na kadhalika. Hebu tuambie, katika hatua ya ujenzi mlivyokuwa mkijenga, watu hawa hawawezi kuingiliana kwa namna yoyote, kwa sababu sasa unatueleza kuna jengo la ofisi, kuna jengo la makazi, kuna hoteli na kadhalika.
Ndio, kwa sababu ni shughuli mbalimbali. Kuna hoteli, kuna makazi, kuna sehemu za biashara na kuna sehemu za ofisi. Jinsi mradi huu ulivyoandaliwa na ulivyokuwa designed, kuna systems ambazo zinatenganisha makundi ya watu wakati wa kutoa huduma yasiingiliane. Kwa mfano, mtu anayekuja hapa kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya ofisi hawezi akatoka akaenda moja kwa moja kuingia eneo la makazi ya watu, eneo la hoteli. Yale maeneo yametengwa kwa ajili mtu anakuja kwa sababu ya matumizi ya hoteli na matumizi ya makazi ya nyumbani, matumizi ya ofisi na pamoja na matumizi ya biashara. Haya yote yametengwa na kuna building management system. Kuna mfumo maalum ambao unatenganisha hizi sehemu ili kuzuia huo mwingiliano usitokee.
Na mpaka sasa utekelezaji wa mradi huu umefikia hatua gani?
Kwa kweli nafurahi kusema kwamba tumefikia hatua nzuri sana. Sehemu tatu kati ya hizi nne tulizozitaja zimeshakamilika kwa 100%, tumeshazikabidhi kwa wahusika. Eneo la makazi, nyumba tayari zote zimekamilika kwa 100%, watu wameanza kuishi waliomaliza kununua. Jengo la hoteli tumeshapata mwekezaji wa hoteli, ameshasaini mkataba na yupo sasa hivi anafanya fit out kwa ajili ya kwa maandalizi ya ufunguzi. Eneo la biashara na lenyewe lote limeshakamilika na tumeshakabidhi kwa wateja mbalimbali ambao wanakuja kufanya biashara zao hapa. Kwa hiyo na eneo la ofisi ambalo ndio la mwisho, mkandarasi wa za mwisho za umaliziaji tunaita finishing, ambapo baada muda mfupi sana atakuwa naye ameshamaliza mradi huu wote utakuwa umeshakamilika.
Mradi wa Morocco Square unadhani unaleta tija gani kwa nchi yetu ya Tanzania? Kwa sababu umeeleza kwamba ni mradi ambao ni mkubwa ambao hujawahi kutokea kwa namna moja ama nyingine hapa nchini.
Okay, mimi ni mjenzi sio mchumi, lakini nikiangalia kwenye upande wa uchumi kuna biashara nyingi. Kwa mfano mtu ambaye anaishi hapa anataka huduma mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, hana haja ya kutoka kwenda mbali, atakuja hapa sehemu ya eneo hili la biashara, atafanya biashara yake. Kama anataka kutoka kuitoa familia yake, hataki kupika, kuna sehemu hapa eneo la biashara panaitwa food court. Unakuja unakaa unakula na familia yako unarudi. Kwenye sehemu ya biashara kuna movie theaters. Unaja kutoka kwenda mbali nje au wapi kwenda kwenye movie theater. Kuna movie theaters ziko hapa ambazo zita standard ya kimataifa. Ofisi, mtu unaweza ukaishi hapa ukafanya kazi hapa ukafanya biashara zako hapa ukapata entertainment hapa mahali pamoja. Kwa hiyo inajumuisha Huduma nyingi sana za kijamii ambazo mtu binafsi anaweza na familia yake anaweza kufaidika bila kutoka nje. Kingine, huu mradi kwa ujumla mahali ulipokuwepo upo sio katikati sana ya mji wala sio nje ya mji, ni makutano ya Ali Hassan Mwinyi Road pamoja na Mwai Kibaki hapa maeneo ya Morocco. Ukiangalia ni kilomita chache sana kuingia mjini, ni kilomita chache sana kwenda sehemu zingine za biashara nje ya mji. Kwa hiyo huduma za kijamii na kitu tunachosema networking, usafiri mbalimbali kwa ajili ya huduma mbili ni rahisi sana, pako very strategic kwa ajili ya kufikia huduma muhimu za kijamii ambazo kwa labda ndani ya hapa hazipatikani, lakini zipo jirani. Kwa hiyo kwa namna hiyo nafikiri ni mradi wa kipekee sana ukilinganisha na miradi mingine.
Tangu kuanza utekelezaji wa mradi huu ukiwa ni kiwanja tu mchanga, mpaka sasa tumekanyaga kwenye tiles na muonekano kama huu ambao tunaushuhudia hivi sasa. Na wewe ulikuwepo tangu pale awali mpaka leo hii. Unadhani sasa kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa linaacha alama gani kwa wananchi wa ndani, nje na hata wageni kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu wa Morocco Square?
Kwanza niseme tu nadhani katika historia ya shirika hili hatujawahi kuwa na mradi mkubwa mmoja kama huu. Mbele ni sawa, inaweza kuwa kutokana na muonekano wa vision ya shirika, lakini mpaka sasa hivi huu ndio mradi mkubwa kuliko yote ambayo Shirika la Nyumba la Taifa imewekeza. Kwa hiyo kwa namna hiyo tu ni moja tu, yani ya kusema ni milestone, ni hatua kubwa sana ambayo shirika limeshalifikia. Pili ni kwa ajili ya uwekezaji. Nafikiri sio tu kwa ni funzo kwa hasa hata wawekezaji wengine wanaweza wakaja wakajifunza jinsi uwekezaji wa biashara mbalimbali au vitega uchumi mbalimbali ambavyo vikawekwa sehemu moja kama ilivyo sasa hivi kwa ajili ya kustimulate uchumi wa nchi pamoja na kuwezesha watumiaji kupata huduma zote katika mahali pamoja bila kuhangaika kwenda sehemu mbalimbali.
Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama. Ni letu Shirika la Nyumba la Taifa lenye miradi mingi yenye maarifa, nyumba za kisasa kote nchi nzima, bei nafuu kwa Watanzania wote. Nunua nyumba yako leo, waambie wote, hata rafiki zako. NHC yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora. NHC yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora. Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama. Ni letu Shirika la Nyumba la Taifa lenye miradi